On the corner.
Okay, wanasema kwamba taifa linalo taarifa. Ukitaka kuamini kwamba taifa linalo taarifa, itokee siku wewe mwanadamu. Kwanza mimi nachukia sana yule mtu ambaye anatumia hasira katika kuhukumu wanyonge, yani kwa maana katika kuwapiga au kuwafanyia vitu vyovyote viovu. Mimi naamini Mungu ameumba hasira sio kwa ajili ya kuhukumu wanyonge. Mungu ameumba hasira ili iwe chachu na motivation kwako katika kutafuta pesa kwa nguvu au kumfikia yule mtu ambaye amekuzidi wewe maendeleo. Lakini leo hii watu wanatumia hasira kama kuwapiga watu na kuwafanyia vitu visivyo haki. So mimi nikwambie kitu kimoja, taifa linalo taarifa, chunga sana maisha yako yasije yakawa onyo katika vizazi vijavyo au vizazi vilivyokuwepo. Mimi jina langu ni Suma PhD, yani Suma PhD all the way from Cheni TV. Na leo niko maeneo fulani vya THT, nimekuja kupiga story na mwanangu BENSON Hauzimi katika kujua zile mambo ambazo anazifanya, project zake na ngoma yake ambayo anaitambulisha sasa, anajulikana kama Toto. So twende pamoja tukacheki na Benson, tufanye naye interview ya kijanja sana. Tuzetu. Yes, Benson ndo niko naye hapa. Eh bwana Benson, ni aje mzee baba?
Poa, ni aje isi?
Swali kama kawa.
Fresh kabisa man.
THT wanasemaje hapa?
Ah, tuko poa kabisa.
Okay, hivi una muda gani tangu umejiunga THT hapa?
Ah, sasa hivi nafikiri mwaka wa pili kama na miezi kadhaa hivi.
Miezi kadhaa, okay.
Yeah.
Unaweza ukaniambia japo process tatu kwa wale vijana ambao wanataka kujiunga THT lakini hawajapata nafasi hiyo. Huwa mnafanyaje fanyaje hadi unakuwa mmoja kati ya THT members?
Ah, kikubwa tu unakuja hapa siku yoyote, siku ambazo siku za kazi, unafanyiwa interview. Basi ukifanikisha kupita katika hiyo interview, basi unakuwa ni unaingia darasani. Baadaye hivyo mambo mengine yanaendelea.
Okay, unaweza kuniambia kitu gani cha muhimu waga unazingatia katika uandishi wako wa muziki kama tukizungumzia nyimbo ambayo imebamba sana Tanzania Hauzimi?
Nafikiri uhalisia na ubunifu wa kile kitu ambacho unakiimba. Kama ni mapenzi unayaimba katika njia gani au uhalisia gani? So ni vile tu unavyotafuta njia nzuri ya kuiwakilisha na njia ya tofauti. So hicho ni kitu cha msingi sana, na mada pia ni kitu cha msingi pia.
Okay. Na muziki umekunufaisha kiasi gani mpaka leo, tuseme una mafanikio gani kupitia muziki?
Kiukweli kumekuwa na mabadiliko makubwa sana tofauti na mwanzo ilivyokuwepo. Kumekuwa na nafasi. Sasa hivi naweza kupata nafasi ya kuitwa sehemu, nafasi ya kufanya na kazi na mtu fulani ambaye mwanzo nilikuwa siwezi kufanya naye. Pia imenitengenezea mafans au imenitengenezea watu wangu ambao wanamsikiliza Benson au wanasikiliza mziki wa Benson. So imenifungulia milango mingi kiukweli. Labda kuna watu ambao nilikuwa siwezi kuwafikia, sasa hivi inakuwa ni rahisi kuwafikia. So imenipa hatua nyingi kiukweli. Yeah.
Msanii gani mkubwa ambaye ameshawahi kuja kuomba collab?
Ni wengi lakini ambao nimeshafanya nao hizo business, nimefanya pia na Maarifa, na wasanii wengine ambao bado haijakuwa rasmi kuwataja.
Okay. Ngoja tuende katika issue ambayo ya mahusiano. Kama kimfano leo Benson, kwanza kuna star yote ambaye anakusumbua DM kuhusu na mambo kama zile?
Hapana, hapana.
Okay, nikikupa nafasi ya kuchagua star mmoja hapa Tanzania, ungependa utoke na star gani?
Kiukweli hapana, sijawahi kufikiria kama naweza kuwa na mahusiano na star. Yeah.
Okay, kwa maana wewe unahitaji mastar kabisa.
Siwezi kusema siwahitaji, lakini sio kitu ambacho nakifikiria kwa sasa hivi au sitaraji kama itakuwa hivyo.
Okay. So kuna story ambazo nimezisikia katika mitandao kwamba Tessy ana posti sana video yako kipindi kile, video ya Hauzimi iko on fire. Unalizungumziaje hili mzee?
Unajua hii story imekuwa kama story kubwa kwa sababu Tessy ni shabiki kama mashabiki wengine, unajua. Sema kwa sababu labda ni mtu ambaye anajulikana, so ndio maana inakuwa kama ni issue kubwa, watu mara sijui unatoka na Tessy sijui nini, lakini mimi Tessy ni shabiki kama mashabiki wengine. Kujichukua video sijui kuandika sijui caption ya Hauzimi ile, mimi naona ni support, na kiukweli amenisupport sana kwenye wimbo wangu wa Hauzimi na namshukuru sana kwa hilo. Lakini kuhusu swala la mahusiano, ukweli hapana, hatujawahi kuwa na mahusiano wala sidhani kama naweza kuwa na mahusiano.
Kwa zile rumors ambazo zinatembea mtandaoni kwamba unatoka na Tessy Chocolate, si kweli, sio?
Hapana, sio ukweli.
Sio kweli kabisa.
Yeah.
Okay, tutarajie nini katika muda huu ambao unaokuja kwa sasa katika project yako mpya? Una kitu gani cha kutuambia Watanzania wanataka kujua?
Kwanza sasa hivi niko katika process za kufanya video yangu ya Toto. Alafu pia nimefanya collab na Jay Melody, wimbo wetu mpya unaitwa Zeze. So soon utakuwa hewani. So watu wakae tayari kwa vitu vizuri kutoka kwa Benson na Jay Melody. Yeah.
Okay, kama kimfano mtu anakuja anahitaji collab, process zinakuwaje?
Tunaongea tu, tunakubaliana, tunaongea na management kama ratiba iko inaruhusu kufanya hivyo, tunaweza kufanya. Yeah, sure.
Bwana, mimi niseme asante sana. Huyo ni Benson ambaye amevuma sana kupitia nyimbo yake ambayo inajulikana kama Hauzimi, na soon anatambulisha ngoma yake mpya. Umeshaitambulisha au bado?
Tayari.
Ushatambulisha, ambayo inaitwa Toto. Unaweza ukaingia katika Instagram yake, itakupeleka moja kwa moja YouTube ukaisikilize Toto, au sio? Ndio umemshirikisha nani au yuko peke yako?
Hapana, hiyo nimefanya mwenyewe.
Peke yuko tayari YouTube.
Yeah, iko tayari YouTube, iko kwenye YouTube channel yangu Benson Tanzania. Ukiingia pale unaweza ukalike, ukashare na watu wengine na ukaenjoy mziki mzuri. Na pia YouTube channel yangu unaweza kupata interview nyingine nyingi nyingi, na hii hapa pia ya na pia na vitu vingine ambavyo vinamhusu Benson.
Bana, mimi niseme asante sana bana. Hii ni Cheni Online TV, usisahau kusubscribe. Nilikuwa na Benson leo maeneo ya Kinondoni, tulikuwa tunapiga story maeneo hapa THT. Asante sana bwana Benson, umetisha sana mzee baba.
Ni vipi naweza kunogesha, furahisha na pendo likole? Nieleze kitu gani sijafanya, unafanya unahisi nakosea.